Assalamu alaikum, mambo vipi Tanzania, East Africa, Africa kwa ujumla, dunia nzima. Mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Mohamed Jumar Shadhir, unaweza kuniita Shetta au Shetta the Shetta the Shetta the Shetta the Shetta the OK ya Baba Kaila. Majina kibao, au sio? Mimi ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava nchini Tanzania,
Ya Baba Kaila. Shut it, shut it.
au sio? Nimefanya project nyingi sana. Project yangu ya mwisho ilikuwa Shikorobo, nilifanya na KC, lakini kabla hapo kuna mangoma kibao ambayo yamefanyika na vitu kama hivyo. Na leo tutaenda kuizungumzia project yangu mpya ya Namjua, au sio? Story ikoje, audio kafanya nani, video na vitu kama hivyo, ilikuwaje kuwaje, vyote tutavizungumzia hapa hapa, au sio?
Mi sio mshamba, mi nimekuja nimeuliza.
Mshamba.
Hapana mshamba.
Mama Kaila ndo mara ya kwanza kuja South. Mama Kaila ndo mara ya kwanza kuja South.
Nyinyi ni wapumbavu. Ndiyo mara ya kwanza, first time in my life.
Ah, sasa hapo bado. Mama Kaila bado, tulia.
Nigonge suti na moka tena, ukiwaona usije ukashoboka, tuwafungie na kona, mana marafiki nyoka hey.
Kaa mbali na kamera.
Iwe kokwa iwe ganda, akinipa na jiramba, anavolicheza vanga, timbwili kwenye kitanda, alelelelele, alelelelele, mwenye kishepu kidogo namjua, mwendo wake wa mikogo namjua, sura kama mtoto mdogo namjua, hey. Timbwili kwenye kitanda, alelelelele, alelelelele, mwenye kishepu kidogo namjua,
Ndio tunaongea hapa. Wang wang wang. Bosi anasemaje? Bosi anasemaje? Bosi anasema tuwafungie na kona maana yake tuwazimie data. Ndio tulichokuwa tunaongea hapa.
wazimie data, akinipa na jiramba, anavolicheza vanga, timbwili kwenye kitanda, aga alelelelele.
Na jaribu kusema neno
Shetta.
Oh no, there you lose me.
mambo lakini nashindwa.
There you lose.
But let me try. Mambo.
Yeah, I know that one.
Oh, you say more.
I watched them sing it.
Oh shit. Yeah, I saw you on that video.
If you look there, you see my face.
Yo, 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 mambo vipi? Kama kawa, kama dawa, Shetta Shetani right here. Baba Kaila. Bwana, tuko Johannesburg, South Africa. Airport. Hii ni kwa ajili ya kuja kushoot video yangu mpya, wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Namjua, Namjua. Bwana, tuko na Niki na ndo kama hivi tunaanza mambo mambo. I got my man MX Carter. MX Carter, you know what it is. I got my man Q Breezy.
Kwaje na kwaje?
You know what it is.
Raymondi.
Weka wiki.
Sidi Saidi mtu mbaya, mtoto wa Mbezi. I got my man Papizo, Papizo, Pizo Nation, you know what it is. Mama Kaila, see ya there. Bwana, kaa karibu na sisi, Namjua. Hala your boy. Oh yes, kama nilivyokuambia, okay, tunazungumzia Namjua. Namjua ni project ambayo imekuja kitofauti. Watu wengi washai kariri labda. Tangia nitoe Shikorobo na project zingine, Shetta anashirikisha watu sana na vitu kama hivyo. Shetta hawezi kufanya wimbo peke yake na vitu kama hivyo. Yaani stories zikawa nyingi. Kabla sijatoa Namjua, nimekaa kipindi kirefu sijatoa project yoyote. Na ikatokea kila mtu kuanza, okay, Shetta anakujaje? Shetta kaacha muziki au Shetta ana project gani? Namjua imekuja pap. Utofauti kwanza mkubwa wa kukaa kimya, au sababu moja wapo ambayo imepelekea Shetta kukaa kimya ni kujipanga. Shikorobo ilikuwa project kubwa sana, nimefanya vizuri sana na nimekaa takriban mwaka mmoja na miezi miwili sijatoa project nyingine kabla ya hii Namjua. Kwa hiyo kukaa kimya ilikuwa ni kitendo cha kujipanga. Umeelewa? Kujipanga mimi kama mimi, Shetta akitoka atoke Shetta wa tofauti. So Shetta watu ambao wamemzoea, umeelewa, kuanzia shows, management, social network zangu, muonekano, kila kitu kiwe tofauti. Na hichi ndio kitu ambacho kimekuja kutokea tangia hii project ya Namjua imekuja.
Vitu vingi vimekuwa vimechange change, umeelewa, kwenye social network zangu, tukizungumzia Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat na vitu vingi vingine ambavyo vinani represent mimi kama Shetta. Tumekuja na logo sasa hivi, tumekuja na vitu vingi sana, management nyingine, tumekuja na macho au maono mengine kabisa ambayo tumeanza na hii project ya Namjua. Okay, Namjua labda ni project ambayo kwanza audio kama audio imefanywa na Jobanjo. Jobanjo ni producer ambaye ni Mkomoro, amezaliwa Komoro, ni raia wa Komoro of course, akaja hapa kufanya project, alianza kutengeneza Shikorobo na ni yeye ndo ametengeneza Namjua, lakini pia ameshirikiana na Lizer Classic pale kupitia WCB Wasafi. Big shout out kwa jamaa kwa sababu wametisha sana kuanzia beat na ngoma yenyewe, yani watu wana dance tu kila kona na vitu kama hivyo.
Nimekuja kumsupport mdogo wangu Shetta Shetani the Don. Waga sisi ni team, tunasaidiana mara kwa mara, sio Dar es Salaam tu, mpaka South Africa tunakatiana tiketi nini, tunakuja kuenjoy. Na ndio maana hata mtu anaposema kwamba katumia gharama nyingi, basi ujue kama hizi, kwa sababu ticket kuwakatia watu mbalimbali kuja pamoja ni kwamba kuja kupeana ushauri, kufanya kazi kwa mtu mmoja peke yako ndio matokeo yake mwisho wa siku video inakuja kwamba tunaanza ungefanya hiki ungefanya hiki, lakini tukiwa pamoja ni mawazo yanakuja kwa pamoja, tunafanya kitu kizuri.
Oh yes, kwa hiyo labda mimi niseme kitu kimoja kwenye hii project, ukiacha Jobanjo na Lizer kufanya hii ngoma, studio kama tatu zilihusika hapa kati. Wakati nakumbuka Jobanjo anakuja, ilikuwa anakuja hana studio. Kwa hiyo ilibidi twende sehemu tulipie session au tuongee na uongozi wa studio kwa ajili ya kupata session ya kurekodi. Kwa hiyo beat ilitengenezwa Kill Record pale. Jobanjo alitisha sana, ikaja ikatoka project ikapelekwa WCB Wasafi, umeelewa bwana. Tukaimalizia pale, finalize nzima wimbo wote ulifinalize pale na Lizer Classic. Kwa hiyo baadaye tukataka kuanza process za kufanya video na kujipanga kwa ajili ya video. Kitu ambacho nakumbuka, tulienda na audio ambayo ni demo kwenda nayo South Africa au kuituma South Africa kwa ajili ya director ambaye afanya video na concept kwa ujumla ya video, script nzima itakuwaje nini na nini. Lakini nakumbuka kitu ambacho tulichokituma kilikuwa ni demo. Ilikuwa lazima irudi tena huku ifanywe mixing, mastering ndio iweze kutoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati ametumiwa jamaa tukapanga na date, sisi tukaruka South Africa. Nakumbuka nimeondoka na team list ya watu takriban 6 kwa ajili ya kwenda kuhakikisha hilo jambo linafanikiwa katika umakini fulani hivi. Pap hapa mpaka South Africa, tukatua zetu South Africa, Johannesburg. Siku ya kwanza nakumbuka tulifika, tukapokelewa pale na wenyeji na nini, tukaingia zetu apartment, tumechill. Kesho yake ndo tukakutana na Nicky. Nicky alikuja kwenye apartment pale, tukazungumza kitu gani nataka, concept ikoje, nataka nini. Mimi kila kitu nilimpa Nicky video yangu jinsi ambavyo nataka iwe. Mkizingatia pia Namjua ni story ya wimbo ambao unazungumzia maisha ya watu ambao walianza kutafuta pamoja mpaka sasa wamekuja kupata, au mtu ambaye amepata anaendelea kuwa na yule mtu ambaye alikuwa naye wakati wanatafuta, ikiwa yeye ndo amepata mwenzie yuko, lakini imebase katika mapenzi sana, lakini unaweza ukaitumia hata kwa rafiki, mama, ndugu, mshikaji, mtu yote unaweza ukamdedicatea wimbo anamjua. Lakini mimi niitumia ni kama mapenzi, mpenzi wako. Tunagundua kwamba watu wengi wanakuwa na haswa, hawana kitu, wanakuwa na wapenzi, inatokea katika mihangaiko, mtu anakuja anafanikiwa, wengi wanakuwa wanawasahau wapenzi wao ambao wameanza nao kitambo. Lakini mimi imekuja kuwa tofauti kwa sababu ya kufikisha ujumbe, kuwaelimisha watu na kuwaambia watu kwamba mtu ambaye una haso naye inawezekana ukawa naye hata kipindi cha mafanikio. Ndio Namjua maana yake. Kwa hata nilivyoenda kwa director Nicholas, Nicholas ni director ambaye ameshoot hii video na ameshoot video kadhaa nyuma za wasanii tofauti tofauti wakubwa Afrika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo big shout out kwa Nicholas kwa sababu baada ya kumpa concept yangu na vitu ambavyo navihitaji ndo tukaanza kutafuta location, kunitumia watu tofauti tofauti ambao nataka waapie kwenye video yangu. Niliambia watu nataka kwenye nyimbo kuna style ya kudance, adede dance, nataka watu tofauti tofauti wacheze katika video. Kama unamuona mtu kama mbilikimo hivi au mtu fulani mfupi sana anacheza ile style, ili mradi kuleta utofauti. Na ile ni idea ya Niki, so big shout out kwa Nicholas pia kwa sababu aniletea watu tofauti tofauti akiwemo yule ambaye amepamba sana ile style na vitu kama hivyo.